Utapona tu mke wangu. Jitahidi kunywa uji mke wangu. Unavyokataa kunywa hivi, utapataje nguvu? Kaundino, unanisikia lakini? Hebu jitahidi. Sio hivi. Mimi mwenyewe unaniumiza. Hizi dawa unazotumia zina nguvu mke wangu.
Sasa chukua hii karatasi uende pale pharmacy ukachukue dawa, sawa? Asante sana daktari. Sawa. Mwingine?
Habari yako?
Nzuri. Nimeliangalia sana hili jina, nikaona kwamba ni la mtu kama vile nalifahamu, kumbe ni kweli. Karibu.
Asante.
Vipimo vyako vinaonyesha hauna shida yoyote, lakini huo uchovu ulionao inawezekana ni kwa sababu ya uzito ulionao. Hivyo unatakiwa kufanya mazoezi na diet, lakini pia jitahidi upunguze sana matumizi ya sukari, sawa?
Sawa, asante. Vipi siku hizi mbona sikuoni jumuiya?
Nilikuwa nimesafiri kikazi.
Oh. Nafanya biashara na mdogo wako Mayasa, lakini hajaniambia kuwa umesafiri.
Achana na Mayasa mdogo wangu huyo, na mambo mengi mno. Lakini nimesikia kuwa Jumamosi ijayo jumuiya itakuwa kwangu. Halo. Salama kabisa. Habari za huko kwenu?
Hali yake sio nzuri sana.
Nini shida?
Kuna dawa tumempa tunahisi labda ni mchafuko wa damu.
Pole sana. Lakini niombe basi nije mlete huku kwangu, nije nifanye utaratibu wa matibabu akiwepo huku kwangu.
Ah, basi shemeji.
Sawa.
Mume wangu, mbona umekuwa hivyo? Usiku kucha hujalala. Nimejaribu kukubembeleza lakini imeshindikana. Nikajua asubuhi utajipumzisha, na ndo kwanza umedamka na kuja kukaa huku nje.
Nakupenda sana mke wangu.
Najua hilo.
Hivi umeshindwa kuzungumza na wazazi wako akanipa muda angalau nikatafuta pesa ndo nikaenda?
Nimejaribu lakini imeshindikana. Wanasema na wadharau. Nakaa na mtu hujaenda kujitambulisha, hujanitolea mahari, na umenizalisha mtoto sasa.
Lakini unatambua kwa sasa hivi sina kazi yoyote. Kazi yangu ni kubangaiza.
Sasa nitafanyeje? Nisipoenda itaonekana na wakaidi. Nyamaza.
Sasa nyie mmetumwa kuja kuchezea hapa, si ndio? Au mmetumwa kuja kunishika uchawi eh? Hapa sio uwanja wa mpira. Kachezani kwenu, si mna kwenu? Hivi kwanza hawa watoto, yaani Mungu wangu, hivi kwanza, yaani kwanza kuja kuchezea hapa, siku nyingine nikiwaona, nikiona siku nyingine, yaani hamna hata aibu mnarushia kwangu. Hamwoni nani kanguo? Au hamna adabu eh? Hamjafundishwa? Sasa kama mmefundishwa kwenu kuja yani kama mmetumwa kuleta uchawi hapa, hapa hamwezi kunishika uchawi, sawa eh? Nitawanyoosha.
Hivi Mayasa, wamekufanya nini hawa watoto? Kwa nini unatukana na matusi makubwa kama hivyo?
Nisikize kwambie kaka. Hapa kwangu sio sehemu ya uwanja wa mpira, sawa? Na hapa kwangu nafua nguo zangu nyeupe naanika. Kwa hiyo sijui kinichafulia utanifulia. Na ndio maana nimeamua kuwafukuza hapa, na kama umeonea huruma, kawachukue wewe wapeleke wakachezee kwako.
Hivi kwa nini una mdomo mchafu sana hivyo? Mdomo wako utaacha lini?
Ni mdomo wangu ndio, lakini kuna kitu kingine kilichokuleta tofauti na hiki.
Tuachane nayo. Mdogo wetu Kaundime anaumwa na hali yake ni mbaya sana.
Hali yake ni mbaya, wewe aliyekuambia ni nani?
Amenipigia mume wake wakati niko kazini, ndio maana nikasema ngoja nije nikuambie na wewe dadake.
Unaweza kunipa namba zake?
Ndio.
Sawa.
Namba zake ni 0767 270 688.
Halo?
Halo?
Nani mwenzangu?
Unaongea na dadake Kaundime hapa. Hali ya Kaundime inaendeleaje?
Anaendelea vizuri kiasi ila.
Na kwa nini umeshindwa kumleta nyumbani? Nisikize nikwambie. Huyo ni mdogo wangu. Ila siku akifa utamla nyama na sitaki nimuone hapa kwangu. Unanisikia? Huyo ni mdogo wangu mimi. Sijui umenielewa? Hivi kaka, unaponyang'anya simu unamaanisha nini?
Kwa nini unamwambia maneno makubwa kama hivyo? Tambua ni mume wake wa ndoa na hajashindwa kumtibu.
Sasa nisikize nikwambie. Mimi hayo ya ugonjwa msinieleze. Siku akimleta hapa ni maiti, wewe utamstiri mwenyewe. Msinihusishe kabisa. Sijui unanielewa. Sasa hivi namwambia unamtetea. Naomba simu yangu.
Kuwa mstaarabu bwana.
Naomba simu yangu.
Oh, mama mchungaji.
Karibu.
Biblia na wewe na Biblia.
Ndio.
Sawa sawa, habari za kazi?
Salama za hapa, karibu.
Asante sana. Sasa
Karibu kazi.
mimi asante. Mimi hapa panatosha. Panatosha sana. Bana, mimi nimekuja kwenye swala letu tulizungumzia kwenye jumuiya. Ndio, kwa sababu unajua tena yani limenikaa sana kooni.
Hiyo yani kwanza hiyo ni lazima ninakupaswa upigwe faini kukaa na mtoto wa mtu miaka mpaka sasa umezaa naye.
Huu mwaka ni wa kwangu.
Ndio hivyo kakaangu, inabidi upambane. Maana wahenga walisema siku ya kufa nyani miti yote huteleza, walikuwa na maana yao, na maana yenyewe ndio hii.
Sawa. Sasa sikia. Mimi nimekaa na mke wangu, tukawa tumezungumza, tumejadili. Kwa sababu tuna mashamba kule Nyamirembe. Kwa hiyo tukaona kwamba hivi tuzepo baadhi ya mashamba ili kusudi tuweze kuisolve hili tatizo.
Kama mashamba ni mengi, basi punguza baadhi ya mashamba ulipe.
Maana mashamba ni muhimu na mke ni muhimu.
Lakini nilikuwa na mpango niwekeze hapo baadaye kwenye kilimo.
Inakupaswa ufanye hivyo.
Sasa hapo nitafanyeje? Maana sasa unajua tena mimi mwenyewe ndio hivyo tena. Mteja nampataje?
Ili swala ungemshirikisha mwenyekiti wa jumuiya, tayari angekuwa ashakutafutia wateja na sasa hivi ungekuwa umeshapata mteja.
Umeongea point.
Ila nitakusaidia. Nina rafiki yangu Mangunda huwa ni mnunuzi wa mashamba na juzi tu amenunua trekta.
Wewe anachukua mashamba. Sasa mimi naona tusipoteze muda, ni kuombe tu labda unipeleke kwa sababu hili swala limeshanikaa sana, yani rohoni, yani limenikaba.
Basi tuende kwa Mangunda.
Biashara.
Biashara. Agi.
Abe.
Naomba basi mniangalizie hapa nimpeleke huyo mara moja.
Aya.
Yaani akija mteja hapo namwambia hayupo.
Tunajaribu vitu tunakanyaga kanyaga tunaondoka. Wewe na bahati.
Hatuzi.
Tena kwa taarifa yake mteja tunamweka hapa. Yaani mlongea yote ni mwasiza, lakini mimi yule dada simuelewi na simuamini, ni mshirikina mkubwa mno yule. Yaani kila mteja anakuja nafikia kwake, kila anakuja nafikia kwake, hata aibu hana. Yaani kwanza inawezekana mama yake alipoenda kule kuruka, aliruka naye akawa amelisishwa madawa yake kule tumboni, akaamka nao ushirikina wake. Muda ni mshirikina, haiwezekani kila mtu anayekuja kwake, kila anayekuja kwake. Sisi wakati tumedumua kwanza asubuhi mpaka jioni na 500 ndugu yangu.
Sikia sasa hapa, yaani anapojisomesha Biblia, yani tunasema mcha Mungu, kumbe mshirikina mkubwa alipo pale.
Kila mtu akija tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu. Kwani yeye ndo anasali sana? Sisi hatusali.
Alafu mimi niwaambie kitu. Sisi tumfanye nini?
Nakwambia sio tumkamatie pale tumkwida, anajifanyia ni mcha Mungu sana. Ni kumzaba hapo na serereka.
Na alivyo mnene tutampiga hiyo siku.
Kwanza ilivyokuwa mimi akidondoka chini haamki, ndio kumpigia hapo hapo anajifunza na genge lake anahamisha hapo.
Mariam, njoo mara moja.
Abe. Sawa nakuja. Shogangu nimesikia watu vipi?
Shoga, sio vizuri kumsema hivyo mwenzenu. Hey.
Nikajua umenitia kitu cha muhimu, kumbe umenitia kinyangalagosi kama wewe huyu. Unamtetea yule ndugu yako. Ndugu yako.
Hivi unajua yule dada ni mcha Mungu eh? Na sio kama ambavyo mnasema nyie kwamba ni mshirikina.
Ehe, kama ni mcha Mungu. Kama ni mcha Mungu kabisa kubeba ile Biblia twende wote kanisani kabisa kusoma. Sasa sikia nikwambie kitu. Unapomtetea tetea wewe na yeye mnashare baba mmoja au mama mmoja, mnakuwa labda fugo moja wewe na yeye. Eh?
Naomba usikilize. Siku zote baraka ni kwa Mungu tu. Hivyo mnavyomsema Husna ni mshirikina, mlishawahi kumuona hata siku moja?
Baraka kwa Mungu. Kwanza mnajua baraka jina la mtu. Sasa sikia nikwambie kitu. Huyo mdada ni mshirikina. Tena mshirikina sana.
Sio vizuri. Hebu na nyie someni Biblia muone kama Mungu hatawashushia neema.
Inaonekana wewe na yeye mnashirikiana sio?
Utakavyojiona.
Ili moja. Tena sitaki uniambie habari zake. Tushamchoka. Yaani haiwezekani kila mtu anayekuja kwake, kila anayekuja anafikia kwenye genge lake. Ana nini yule dada? Ana nini kama sio ushirikina wake? Sasa sikia nikwambie kitu. Ukitaka nenda kamwambie, ukitaka uache. Ukweli ni kwamba dada ni mshirikina. Kwanza mimi naitoka amezaliwa kwa mamake tumboni. Aisee alipandikizwa mbegu za ushirikina yule dada. Sio poa. Maana haiwezekani kabisa na saa tumuelewe hapo kijijini kashakuwa kuluu tumemchoka. Hizo riziki zenu na Mungu wenu sasa zituhusu. Au Mungu wenu ashakuletea hata sufuria hapa nyumbani kwenu?
Kwa hiyo unaona hapa ninauza kwa baraka za nani? Ni kwa baraka za Mungu tu. Hata yeye anauza kwa baraka za Mungu.
Hey, hey. Aha, eti Mungu huyo kwio.
Acheni kumsema mwenzenu vibaya.
Sasa sikia, kama ni ndugu yako unamwonea huruma, naomba kamchukue, chukua na kitenge, mfunge mgongoni umbembeleze kwa tunamwongea vibaya. Mimi siogopi wala nini, ukitaka nenda kamfuate mwambie yuko hivi. Mimi simuogopi dada, ni mshirikina tena kazidi. Na ngoja tutamuonesha dada yake kwa jikoni na chemkia. Kamfikishie taarifa.
Acheni kumsema mwenzenu vibaya na nyie nendeni mkasali.
Shania. Vipi, mbona siku ile unalia? Kuna nini?
Ndugu wangu amefariki.
Hivi.
Siona. Mdogo wangu mara mwisho kuongea naye aliniambia dada nitakuja akiwa ni mzima.
Sasa sikia nikwambie kitu.
Naomba basi tuamke hata twende nyumbani jamani, tuko mazingira mabaya. Amka basi tuondoke. Jikaze sawa, jikaze, ni matatizo ya kila mtu tu sawa.
Skola, mdogo wangu sijai kuongea naye. Siku ya mwisho sijaongea naye mdogo wangu mimi.
Sawa Shania, sikia nikwambie kitu, jikaze.
Skola,
Haya ni maisha tu Shania. Sikia nikwambie, haya ni matatizo yanatokea kila mtu sawa.
mimi siwezi. Mdogo wangu mimi simuone tena.
Sikia, inabidi uvumilie tu, haina namna Shania, kwa sababu tayari ishaondoka ipo duniani.
Sitamwona tena mdogo wangu mimi.
Shania, sikia nikwambie kitu, jikaze tu.
Skola, mimi siwezi.
Jikaze Shania.
Skola, mimi siwezi. Siwezi kumwacha mdogo wangu anaenda hivi.
Vumilia. Hapana.
Niliwaambia mdogo wangu anaumwa. Naomba amlete nimwone hata mara ya mwisho.
Sawa, naelewa, lakini naomba basi tuamke tuondoke hapa, sio sehemu nzuri. Naomba tuamke tuende nyumbani. Amka sawa. Sikia, jikaze tu sawa. Haya ni maisha tu ya kila mtu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Tunashukuru sana.
Asante. Habari.
Salama tu.
Samahani, tuna shida nawe kidogo.
Ngoja niwaletee viti.
Kiongozi, mimi nadhani hapa panatosha. Haya. Kama kwa kutosha hamna shida.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante. Bila kupoteza muda, huyu ni rafiki yangu anaitwa Steve, ni jirani yangu.
Karibu.
Steve, huyu rafiki yangu anaitwa Oda kama nilivyokuambia.
Sawa sawa.
Oda, huyu rafiki yangu ana mashamba anauza. Kwa hiyo nikaona sio vyema nipeleke mteja mbali wakati wewe mna mashamba huko.
Ni kweli kabisa. Kwani liko maeneo gani?
Nadhani bosi liko mbali sana. Shamba lipo tu Nyamirembe pale, ukivuka lami mkono wa kulia kama kitendo cha robo saa hivi unakuwa umeshafika.
Bana, mashamba ya Nyamirembe ni mazuri sana.
Ndio.
Kwanza na rutuba nzuri sana.
Sana sana.
Nina shamba langu kule Nyamirembe.
Ndio.
Yaani kila ninapolima yanatoa mazao mazuri mazuri sana. Ukitoa hindi, yani inatoka kubwa kweli.
Kabisa, yaani watu hawajakosea kabisa.
Yaani na miogo inatoka mikubwa kweli.
Sio miogo tu, hata ukipanda migomba inakubali kabisa kwenye ile shamba.
Pale hata na alizeti, pamba, mahindi, yani kila kitu pale.
Shamba ni zuri sana. Ila kwa sasa nimebadilisha biashara. Swala la kilimo nimeachana nalo kabisa. Sasa hivi na biashara ya ufugaji wa samaki. Sasa hivi nachukua sehemu yenye mabwawa.
Labda nikwambie kitu kimoja sasa, sawa? Unajua mimi nahisi labda kwa sababu umesikia kwamba kuna rutuba pale nzuri na kila mazao yanakubali, labda ukahisi labda ni bei kubwa sana. Hapana. Kiukweli mimi shamba langu lile naliuza yani bei ndogo sana, yani ndogo, yani kwa sababu yani kama vile nakupatia tu bure. Unaona bana? Yaani sio kwamba labda ni bei ghali sana.
Sijakataa. Sijakataa kabisa. Ila kama nilivyokuambia. Kwa hiyo siwezi kulichukua hilo shamba. Biashara ya samaki inalipa sana. Ndio maana nilihitaji sehemu hii, labda hilo eneo lingelikuwa ni sehemu ya bwawa ningelichukua.
Labda nikuombe tu kitu kimoja, sawa? Nahisi labda sijakuelezea tu kiundani zaidi. Mimi hapa nina shida. Unaelewa? Nina shida. Na ndio maana nimemuomba dada Husna hapo anilete kwako. Nina shida kwa sababu na ndio maana tumefika hapa. Unaona bana? Kwa hiyo ninaomba unisaidie. Basi kama umeamua kwamba ile shamba huwezi kulinunua, basi ninaomba angalau nikuwekeshe rehani, nipatie pesa ambayo nahitaji. Mimi nikafanye mambo yangu, nikishakamilisha, nikishapata mteja, Mimi nitaliuza, nitakurudishia pesa yako ndugu yangu. Nisaidie. Unajua sisi ni binadamu tunasaidiana. Naomba tu nisaidie ndugu yangu.
Labda nikwambie, pesa zote nimeelekezea shamba lingine ambaye kwa kweli zimekwisha, hata sina hata mia hata hii. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, kwa kweli sina msaada mwingine.
Basi sawa.
Sijawakatisha tamaa.
Haya, asante.
Karibuni sana. Mwangalie mwenzio, naona anatoka na hasira, asije akajiua. Unakwambia hivi shamba nani, shamba silihitaji, wewe unazidi kung'ang'ania. Tafuta hela.
Nini shida?
Kaka, nilikwambia mdogo wangu arudi nyumbani. Nimeona hata mara ya mwisho kaka yangu. Na mdogo wangu ameondoka, mimi nitamwona wapi?
Maya sana najua inauma, lakini naomba basi vumilia tu.
Mimi siwezi mdogo wangu aje hapa.
Ani matatizo ya kila
Ma.
cheni.
Kaka, nilikwambia kuhusu mdogo wangu.
Basi.
Nani anakupigia?
Sio mpumbavu Husna. Mpumbavu sana wewe. Yaani unajua mkango, yaani leo katika siku leo ambayo nimevurugwa, yaani Husna leo kanivuruga. Yaani tumefika kwa mteja, badala ya kumuelezea, kumpamba, kumwambia kwamba bwana lile shamba, kwa sababu mteja alisema kwamba mimi sasa hivi nafuga nini? Nafuga samaki. Anashindwa hata kujielezea kwamba mimi lile shamba langu anaweza hata kufugia hata samaki.
Basi mpokelee simu, atajisikia vibaya.
Ah, atajisikia vibaya. Sasa nataka na mimi ajisikie vibaya kama mimi nilivyojisikia vibaya kumkosa yule mteja. Ya, acha ajisikie vibaya. Ndio. Nini shida? Unataka kuendelea kunikwaza?
Punguza jazba kwanza, sikia kuna mteja kapatikana huku.
Eh?
Changamka wai hapa kijiweni.
Sawa, sawa. Sawa.
Jamani, mimi na ushauri. Kwa hii kiasi kidogo cha pesa kilichopatikana, mimi naona ni bora tukodi gari ndogo kama ice, na pesa nyingine itakayobakia tutachukua jeneza kuliko kukodi na nini Costa. Nyinyi mnasemaje hapo?
Wazo lako ni zuri sana. Lakini mimi niko na shauri, ikiwezekana tuchukue pickup kwa ajili ya ubebaji mzuri wa jeneza. Sasa andaa basi wewe Munga, andaa utaratibu wa safari na watu watakaoenda, na hiyo safari ianze mara moja.
Kama tutatumia pickup, mimi naona tutaenda watu watatu na dereva. Nitaenda mimi pia Makame na wewe hapo dokta. Nafikiri ile itakuwa ni liko sawa.
Sawa.
Kwa nini mimi sibaki ili kusimamia hapa?
Hapana, hapana. Bila shaka unatambua wewe ni muhimu sana kwa safari hii. Hupaswi kukosa.
Sawa.
Tungeshirikiana tu kwa pamoja tukafanikisha zoezi hili.
Sawa, basi hamna shida.
Kama tulivyoongea.
Sawa sawa.
Changamka kuleta huo mshiko.
Shida haipo kwa sababu shamba nimeliona, nimelipenda. Basi kipatacho nikupe tu chao kwa sababu nilikuwa nimeshakuahidi.
Haya, changamka.
Agi tayari keshafika. Yaani Hagi tayari keshani benchi mteja.
Kwa hiyo kumbe unamaanisha tulikuwa tunakuja hapa?
Kumbe ndo hizi. Hapa sasa. Wala hata hakuna shida. Umeshanipa changu. Tushamaliza show.
Kwa hapo fresh.
Kabisa.
Jikaze Steve, usife moyo ndugu yangu.
Bwana sikia mimi sina bahati jamani. Jamani.
Hapana, hizi ni changamoto za maisha.
Haina noma.
Poa.
Jikaze Steve.
Jamani, nimekosea nini Mungu jamani?
Hapana, naomba tu tuondoke hapa basi. Twende. Jikaze.
Sikia nikwambie. Haiwezekani kila tunapokuwa tunaenda inashindikana. Huyu mwanamke atakuwa na gundu.
Wala usimhisi vibaya mtoto wa watu. Haya ni mambo yanatokea, hizi ni changamoto za maisha.
Yanatokea. Yaani kila mteja anayempata yani mambo yanashindikana, anafeli. Alafu ananiambia leo kwamba hivi mambo.
Steve, imani yako iko wapi ndugu yangu? Mbona unafeli?
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani hapa tunapoenda ndio mara yangu ya mwisho kabisa. Yaani sitafuti tena mteja mwingine.
Hebu tumtangulize Mungu mbele.
Yaani ni heri nimkose tu mwanamke kwa sababu nimechoka. Yaani kila kukicha ni hili hili tu, kila kukicha ni hili hili tu.
Tuende basi, tuache malumbano.
We, mbona sikia watu wanalia?
Nasikia kwa watu wali. Kijana samani, mambo.
Poa, shikamoo.
Marahaba, tunasikia kelele humo,
Shikamoo.
Marahaba ujambo.
vipi? Kuna nini?
Ya, hapa kuna msiba.
Oh, basi. Sasa sikiza nikwambie. Sasa hapa ndo tuamini maneno yangu unayosema kwamba huyu mwanamke ana gundu. Yaani anamkosa kabisa. Sasa hapa utauliza, utaambiwa alifariki Ni huyu uliokuja kunikutanisha naye.
Subiri kwanza tuulize. Aliyefariki humo ndani ni nani?
Ni mdogo wake na Dr. Shimbala.
Eh?
Kwa sasa amefuata mwili wa marehemu, ndio tumeusubiria.
Asante.
Aya, haina shida, nashukuru sana. Asante. Moyo wangu hapo umeshuka. Afadhali kabisa.
Afadhali nini?
Sisi aliyefariki sio Dr. Shimbala.
Kwa hiyo utaka Dr. Shimbala tumuite hana msiba, tumuelezee shida zetu wakati mtu yupo kwa majonzi.
Lakini nadhani unafahamu wewe mwenyewe matatizo yangu alionayo. Kwa hiyo tunaweza tu kumuelezea kwa sababu kwani kumuelezea kuna tatizo jamani?
Yaani mtu yupo kwenye msiba, unaona na kuingia akilini hiyo?
Halo mke wangu. Wapi huyu mdada mpumbavu, yani kuanzia mchana nitembeza na hili jua na hii njaa ndugu yangu hata sijara. Hata sijafanikisha. Eh? Uko naye hapo? Nakuja sasa hivi tunakuja. Sasa hivi tunakuja.
Yaani binadamu bwana, nimeshinda kutwa nzima nazunguka, alafu sasa hivi kuja kuniita mimi mpumbavu. Nimeacha biashara zangu, nimeacha kazi zangu, anakuja kuniita sasa hivi mimi mpumbavu. Ila sawa, ndo binadamu tulivyo.
Mgeni yuko wapi?
Ametoka sasa hivi, alikuwa amekaa hapo.
Ah. Unamruhusu aondoke mgeni? Unanicheka nini wewe mpumbavu?
Sasa nikucheke nini ndugu yangu?
Na nani kakwambia uje hapa? Ah. Unanitafuta si ndio? Nakuza unatafuta?
Mgeni mwenyewe huyu hapa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu kae.
Asante. Kwanza samahani kwa kuwachelewesha.
Ndio.
Zunguka pote huko kutafuta maduka lakini sikufanikiwa. Yaani hadi nimekata tamaa kabisa. Na jinsi Mungu alivyo ajabu, ile nataka kurudi ndio nikaona duka hapo nyuma.
Kwa hiyo umepata vocha?
Ya, vocha nimepata.
Mume wangu, mgeni mwenyewe ndio huyu hapa.
Naam. Ah, ndio huyo anataka shamba? I say, karibu.
Asante.
Karibu sana say, karibu.
Asante. Asante sana.
Karibu.
Mnaweza kuendelea na mazungumzo, mimi nipo ndani.
Hapana shemeji. Naomba nawe uwepo. Sababu kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba hii biashara ambayo tunaenda kuifanya hatuwezi tukaifanya tukaimaliza hapa nyumbani. Nahitaji nikaliona hilo shamba likoje, ili hata kama natoa pesa ifanane na thamani ya shamba ilivyo. Na kama ni kuhusu usafiri, mimi nitakuwa tayari kutoa gharama zote za usafiri tukaliona shamba kwa pamoja.
Sawa, sawa, lakini nilitaka nifahamu, je, unahitaji labda kuliona lini labda? Maana yani unajua yani
Kwa mujibu wa muda hapa, mimi naona muda unaruhusu, hata sasa hivi tunaweza kuliona tu, kwa sababu nimekuja kwa ajili hiyo.
muda huu mimi nadhani sina shaka yoyote tunaweza tukaondoka.
Yeah.
Mke wangu. Mimi nadhani tuondoke, sawa? Kitakachojiri mke wangu. Mimi nadhani sisi mbele tuongozane akalione. Na hiki kitakachojiri nitakuelezea mke wangu. Sawa? Naomba uandike chakula kwa mgeni, sawa? Kitakachojiri nitakuelezea, sawa?
Hatimaye Mungu ni mkubwa, mpaka umefanikiwa ndugu yangu. Kwa hiyo naomba nikapambane na biashara zangu.
Hapana Husna. Mimi niseme tu kwamba kwanza nikushukuru kwa sababu tumepambana tangu mwanzo mpaka tumefikia hapa. Mimi nilikuwa naomba tu kuliko uende ukaendelea na biashara yako, bado nahitaji msaada wako. Kwa hiyo niliona ni vyema kabisa tukiongozana wote tukaenda mpaka kule kwenye shamba, angalau basi kama tutafanikiwa basi ukata shahidi yangu.
Hey, mpumbavu mimi ndo nikae shahidi.
Hapana, sio hivyo. Mimi nadhani tuachane nayo yaliyopita, sawa? Tugange ajayo. Nikuombe tu, yani niko lazi, sawa? Naomba ni tuongozane tu, sawa?
Basi poa.
Haya, asante.
Hebu ashusheni hao mwalete huku, ila dereva mumwache hapo. Mwacheni tu kwanza hapo, dereva hana matatizo na sisi.
Hivi kuna shida gani huku?
Ah, wewe njooni tu. Tumayani hapo. Ah, chuchuma. Chuchuma.
Shemeji, ndio utaratibu wa kijiji chenu kwamba mtu akifa mnafanya hivi kweli?
Hii sio sawa.
Unaona bana, hili ndo shamba lenyewe. Linafika kule, linaenda mpaka pale hivi.
Pale.
Linaenda kwenye ule pale mpaka ule mti ule pale.
Okay, sawa sawa.
Sawa, linakuja mpaka hapa hivi. Kwa hiyo nadhani unaona wewe mwenyewe rutuba yenyewe unalo shamba lenyewe. Unaona? Shamba lina rutuba kwanza kucheka hata mazao yake tu mwenyewe. Yaani hapa nauzia shida tu ndugu yangu. Yaani ni shida tu ndio imenifanya mimi niuze hili shamba.
Hapana, hata kama isingekuwa shida. Mimi nikwambia kwamba ninahitaji shamba kwa ajili ya kuendeleza mipango yangu.
Sawa
Ndio maana nikwambia tutaenda na wewe hatua kwa hatua hadi tufikie mwafaka.
sawa.
Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kuhusu hilo.
Sasa shamba yenyewe si ndio ile hapa tayari umeshapata?
Shamba nimeliona na ninaweza kunifanikisha kufanya mipango yangu.
Ndio, ndio. Sasa nadhani tufanye kitu kimoja. Twende pale kwa mwenyekiti. Ili
Hamna shida.
tufanye masuala ya maandishi. Sasa mpaka wenyewe ndio hapa. Pale pale. Hicho kisiki hicho hapo, hicho kisiki hicho. Ndio. Na pale kwenye kule jioni. Okay. Ni shamba kubwa. Rutuba yenyewe unaiona kabisa. Hata kitu mazao yake tu yenyewe yani. Bwana ndio hivyo.
Sawa.
Nadhani shamba umeliona.
Mzee wako yuko wapi?
Mzee wangu katoka amefuata muhuri.
Sawa, hamna shida.
Mimi nadhani mzee hayuko mbali. Yaani sio mbali sana kwake. Nadhani atawahi kufika hapa. Lakini sasa kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie. Unaona haya mahindi yote haya na maharage yaliyomo haya. Mimi nilikuwa naomba tu yani nikuachie kabisa yote.
Mimi kwanza nikushukuru.
Unaona bana? Sawa sawa.
Nikushukuru kwa sababu umefanya kama surprise kwangu.
Ndio. Yaani kweli.
Ya, unajua tumetoka mbali katika mazungumzo.
Sawa sawa.
Tumepigana kupanga bei, mwisho wa siku tumefikia mwafaka.
Ni kweli. Ila sasa na wewe umenisaidia kiukweli. Unajua umenisaidia sana. Sawa. Nikuombe kidogo, sina nimeongeza na kidogo. Sasa mkuta basi mnaendelea kuongea na kuja kidogo. Kwanza kabisa nikuombe samahani kwa yale yote yaliyoweza kutokea. Najua nilikukwaza, lakini huenda tu labda na mimi labda nilichanganyikiwa tu kidogo kulingana na hili swala ambalo liko mbele yangu. Mimi nadhani tunakwenda sasa kufanikisha lile lengo letu, si ndio? Kwanza nashukuru sana umenipigania, umenipambania mpaka tumefikia hii hapa hatua. Nilikuwa nahitaji sasa nifanye kitu kimoja, sawa?
Huyu bwana mwenyekiti atakapokuja sasa, tutapofanya maandishi, mimi nilikuwa naomba kiasi cha pesa atakachonipatia basi na wewe angalau nitoepo hata kiasi hata kidogo tu kama shukrani kwa kazi ambayo unisaidia. Sijui unaonaje ndugu yangu kwa hilo?
Ndoa hofu.
Sawa, nashukuru. Unajua mama mchungaji, wewe maombi yako nahisi ndio yamefanya kazi.
Mungu kwanza.
Au sio? Kwa hiyo ningeomba sana chonde chonde, yale yote yaliyopita tuyaache, tugange yajayo. Sawa ndugu yangu, unajua kweli nimekukwaza, ila naomba unisamehe.
Wala hata usiwaze ndugu yangu, mimi naye tuko pamoja.
Mama mchungaji huyo. Basi nashukuru sana. Tuombe tu uzima, mwenyekiti aje tumalize hili swala.
Haya. Haya, usijali.
Aya, nashukuru.
Baba, naomba tuwasamehe.
Hapana, acha liwe fundisho na kwa wote, kwa sababu imeshakuwa kuwa kauli. Akifa mtamla nyama, akifa mtamla nyama. Kwani kuna Tanzania kuna mtu anayekula nyama watu? Mtu analiwa?
Hapana.
Kinacholiwa ni mbuzi. Liwe fundisho na kwa wengine wenye kauli kama hizo, kwa sababu imeshakuwa ndio kawaida sasa.
Sawa.
Akifa mtamla nyama, akifa mtambanika. Sasa kuna mtu anayekula nyama hapa?
Ah, yote ni yako baba.
Iwe ni fundisho hata kwa yeyote, tofauti hata na hawa na wengine, itakuwa fundisho juu yao.
Mzee tusamee tu, mzee tusamee tu.
Laleni kwanza chini, baadaye
Lakini jamani, utaratibu gani huo jamani wa kupigana viboko?
kauli yenu, laleni chini.
Shemeji.
Nitaelewa tu.
Ah, sasa jamani.
John, hebu mwazibu huyo. Lala.
Eh?
Lala.
Mimi huyu, mimi kabisa.
Wewe. Lala. Au tukupige kichwani. Lala sasa.
Ah, hapana. Sawa sawa, nalala sawa. Eh? Sawa. Sawa sawa sawa. Ah, asante. Ah, mama. Asante.
Wewe nenda. Okay.
Naomba na wewe ulale. Lala. Lala chini.
Haya basi mwache kwanza. Nyanyuka. Si mnajua kilichosababisha mpaka mwazibiwe? Hamjui. Ni kauli zenu ndio zimewasababishia hadi mwazibiwe hivi. Kitendo cha kusema kwamba mtu akifa mumule nyama, hicho ndio kimewaponza.
Ila siku akifa utamla nyama, na sitaki nimuone hapa kwangu. Unanisikia? Wewe ni mdogo wangu mimi. Sijui umenielewa?
Mwanangu, kamlete mke wako.
Haya baba.
Siku nyingine mwanangu, mjifunze ya kuwa mnaongea. Mtu akifa utamla nyama. Tanzania hii nani anayekula nyama? Mzima. Zima, nenda mkamle nyama wenyewe huko. Huyo au sio yeye?
Ina tatizo gani?
Bosi, shida nini?
Sioni tatizo, naona vitu vyote viko sawa. Sasa sijajua nini kimetokea.
Kabla hujaribu kuangalia kwenye mafuta labda yameisha.
Kuhusu mafuta hamna shida kabisa, mafuta yako ya kutosha.
Mbona siku ya leo kama vile hata sielewi kabisa. Sasa kama matatizo hamna, nini shida sasa? Mimi nahisi hii itakuwa tatizo la kifundi. Sasa hapa kuwapata mafundi wako mbali. Mimi nilikuwa naomba tufanye kitu kimoja. Tusogee tu kwenye barabara ile labda tuweze kupata labda msaada.
Sio mbali.
Kuna mwendo kidogo lakini sio mbali sana.
Tuokoeni muda sasa.
Basi ngoja tukokote tu tufike hapo tuone tuweze kupata msaada.
Baba, nikusaidie kidogo labda bosi.
Hapana, twendeni. Kokote. Samahani dereva, habari za saizi?
Salama, habari yako?
Salama salama. Samahani, nilikuwa na usafiri wangu hapo ghafla tu umezimika na sielewi si imetokea tatizo gani. Sasa nilikuwa naomba hawa abiria wangu uweze kuwapa lift ili waelekee kunakoelekea na mimi niweze kukokota hii pikipiki yangu.
Sawa, waambie wapande.
Sasa. Jamani, pole na msiba.
Sisi hatuna msiba.
Samani. Shikamoo.
Salama, hujambo?
Sijambo, naomba nisaidie lifti.
Unaelekea wapi?
Kule chini.
Haya.
Samani, mbona umekalia jeneza?
Unaongea naye ndio maiti. Kagoma kuingia kwenye jeneza.
Hesabu ya tujue tunapata shilingi ngapi? Tunapata shilingi ngapi?
Ipo 30,500.
Sawa, sasa fanya hivi. Chukua 5,000 moja. Uende pale kwa Mangi ukachukue viazi vya 5,000. Uje umenye uweke kwenye ile nyama. Si unajua watu wamekuwa wengi. Sawa, lakini vipi kuhusu hawa watu? Maana mimi sijapata chochote kuhusu wenyewe. Wameshaanza kurudi au?
Ndio, wenyewe wapo njiani wanarudi, wamenitumia message.
Sawa. Tuendelee na maandalizi sasa.
Haya, sawa.
Jamani, shukeni mchimbe dawa hapa.
Hivi yule mtu ni mzimu au ni msukule?
Punguza mokali bana, binadamu wale.
Sasa nisikilize. Mimi safari yangu ndio imeishia hapa. Yaani sirudi tena kupanda tena lile gari tena la misukule, sijui ndio mizimu hizi.
Yule Dr. Shimbala mimi ni rafiki yangu, nipo naye kwenye jumuiya na yule ni mdogo wake namfahamu.
Ah, haiwezekani. Na ile jeneza nafanya nini mle kwenye?
Huwezi jua ndugu yangu.
Binadamu gani bwana? Mtu unakwambia hivi mtu amekufa wakati mtu unamwona kabisa yupo hai.
Ah, wasiwasi wako bana, mimi Dr. Shimbala namjua rafiki yangu, nipo naye kwenye jumuiya na yule ni mdogo wake.
Mtu wako huyo msukule huyo.
Mayasa yuko wapi?
Atakuwa ndani.
Bwana simuoni. Yuko wapi? Alafu wewe nishakwambia siku nyingi.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Dokta.
Huo mdomo wako huo utakuja kuponza.
Dokta. Nakuomba sana. Tafadhali. Hebu shusha jaziba.
Mbeza.
Yaani wewe ndio kutufanyia hivyo? Kwa dharau zake huyu ametufanya mpaka tukapata adhabu yote hiyo.
Yeah, tumeadhibika kweli kweli.
Yaani siwaelewi. Ninaona kama vile mapicha picha kaka. Yaani siwaelewi kabisa.
Kipi ambacho wewe?
Yaani mtaniambiaje mtu anakuja mzima na kati?
Kaa kimya wewe.
Yaani labda nikwambie tu kitu. Mdomo ulimponza kichwa. Ndio maana nakwambia siku nyingine uwe makini.
Eti mtamla nyama. Yaani wewe ndio kutupatia adhabu yote hii. Tumechaa viboko kwa ajili yako. Mdomo wako huo.
Kaka, mimi nilikuwa naomba mnisamee.
Nishasema ukome kabisa kuwa unatumia mdomo wako vibaya.
Wewe ndo chanzo haya yote. Jirekebishe tu mdogo wangu, na mengine yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Tuacheni malumbano tuliokuwa tunatarajia sio lenyewe, basi maisha yaendelee.
Maisha.
Hebu jamani, tusimruhusu shetani akapata nafasi, tumtangulize Mungu kwanza. Naombeni tumalize haya mambo kwa maombi.
Fumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi. Naomba Baba ukabariki kila moja moja, ukanyoshe mkono wako Baba, ukavunje nguvu na ila za shetani zote zinakuja kwa ajili ya kutusonga sisi, ukatia neema, nguvu na utukufu. Naomba hata sisi waliotukosea Baba tukapate kuwasamehe, hata hao ambao wanaoruhusu uovu shetani wakapate Baba, zikavunjwe nguvu zote za shetani. Naomba ukatie neema, nguvu, akili na uwezo Baba, hata ili vurugano lilioko hapo Baba ukapate kulivunja katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba hayo kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.
Haya kakangu, natakia mchana mwema.
Asante sana.
Mke wangu, yaani kiukweli leo nina furaha sana. Yaani ni kama vile nimezaliwa leo. Unajua kwa sababu gani? Jambo langu la kwanza lilikuwa likiniumiza akilini nimelikamilisha.
Unatakiwa kumshukuru sana Husna, amekupambania sana.
Ni kweli kwa sababu amenivumilia sana tangu mwanzo mpaka tumefikia hii hapa hatua. Ni jambo jema sana. Tena ni mtu mzuri sana kwa sababu mwanzo nilifikiri kwamba labda ni mtu ambaye yani sio mzuri kwangu. Na nilikuwa na wazo moja, bila kupoteza muda, nilikuwa nataka uwapigie wazazi wako simu, waambie kwamba kesho watakuwa na wageni.
Sawa, nitawapigia.
Inabidi ufanye hivyo haraka iwezekanavyo, kwa sababu hili jambo tena sihitaji kuona tena mtu kwa mtu mwenye mawazo mawazo.
Tafanya hivyo.
Na nimefanya hivi kwa ajili yako kwa sababu nakupenda sana. Kuanzia sasa hivi utakuwa ni mtu mwenye furaha, unaishi vizuri. Au sio mke wangu?
Ni kweli.
Pesa ziko wapi?
Jamani, sina pesa.
Tuhitaji kelele. Unajua kila kitu. Pesa ziko wapi?
Mimi sina pesa jamani.
Yaani tunajua ya kuwa wewe umeuza shamba na pesa umekabidhiwa leo. Kwa hiyo hatuhitaji usumbufu.
Sina pesa jamani.
Pesa ziko wapi?
Pesa sina ndugu zangu.
Tutakuua sisi.
Vipi?
Wameondoka nalo.
Wakina nani?
Wameondoka na begi la hela.
Begi la hela si ile hapa.
Eh?
Ile hapa.
Si. Mke wangu, nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota tumevamiwa.
Pole mume wangu, tulale. Hiyo ni ndoto tu. Acha kuweweseka.
Weka hapo tu. Asante.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
2000?
Ndio.
Oh. Shukrani.
Na kwako pia.
Haya.
Dada, ni mganga gani huyo ambao umempata na sisi tupelekeko?
Maana naona mafanikio yanakuja kwa fujo.
Mganga yupo, ni utayari wenu tu.
Kwa hiyo inabidi tuandae kama shilingi ngapi tukagangwe na sisi.
Yule hana cha shilingi ngapi, yoyote tu mtakayokuwa nayo.
Unaweza kutupeleka hata sasa?
Ni utayari wenu.
Sisi tupo tayari.
Hata sasa?
Ndio.
Ninyi semeni twendeni.
Sawa, tunaomba tupeleke.
Basi ngoja nikabidhi hapa.
Haya.
Nani Ngerekela?
Abe.
Naomba niangalizie hapa.
Haya, sawa.
Haya.
Karibuni vijana, karibuni.
Nashukuru sana.
Nilisikia simu yenu nikaipokea, mnakuja kujitambulisha. Sasa mmekaa na mwanangu muda mrefu mpaka hadi kuzaa mtoto bila hata kujitambulisha.
Sasa ninawapiga faini. Mko tayari?
Ndio, tuko tayari.
Faini ni 100,000. Mko tayari?
Ndio mzee.
Kitenge kimoja cha mama yake, mko tayari?
Ndio.
Mbuzi mmoja ya baba yangu ambao ni mbuzi ya babu yake, mko tayari?
Ndio tuko tayari mzee, ndio maana tumekuja hapa kumaliza haya matatizo tulionayo sasa.
Basi kama mko tayari, kwa hivyo mahali ni 2,000,000. Mko tayari?
Sasa mzee, kwenye upande wa mahali hapa, kulingana na hali ya uchumi, tunaomba sisi tutoe milioni 1.
1,000,000.
Ndio mzee.
Mama Mary,
Be mume wangu.
watuongezee 500,000 kwenye 1,000,000. Unaonaje mke wangu?
Mume wangu, mimi nakusikiliza wewe tu.
Unanisikiliza mimi?
Ndio.
Unajua Mama Mary, watoto wakifanya maisha nafikiri wanaweza katulea.
Kweli.
Watuongezee milioni 500,000. Tuongezeni 500,000, hiyo 1,100,000 na 500,000. Nasemaje vijana? Uko tayari?
Ndio mzee.
Nawashukuruni sana kwa vile mmezaa mtoto na mtoto mmempa jina langu la Kumalija. Basi hiyo ni mojawapo ya baraka. Haya, mkaendelee kujipanga vizuri, nawapa baraka, katafuteni mahali mkamilishe hivyo vitu. Asanteni, asanteni sana, maandalizi mema.
Asante sana mzee. Asante sana. Asante.
Haya, asante.
Sawa, nashukuru sana mzee wangu.
Haya, asante, asante.
Sawa mzee, sisi tunarudi.
Haya jamani, mbaki salama.
Haya, asante, karibuni sana, karibuni.
Mama, kwa heri.
Nendeni mkafanya hiyo tuliyowaambia mkatekeleze. Haya sana, karibuni sana. Haya, asanteni sana. Asante sana.
Haya baba.
Haya.
Wewe hapa ndo kwa mganga?
Yeah, hapa ndo kwa mganga. Tena huyu ni zaidi ya mganga.
Mbona hapa ni kanisani?
Huyu ndo mganga mkubwa na ndo mganga wangu mimi. Na hata zile pesa mlizobeba za kwa mganga ni vyema mkazitoa zaka hapo. Twendeni.
Mimi siingii kanisani.
Wow, Mayasa.
Vipi? Poa, karibu dada.
Asante kwema.
Wema.
Mambo.
Poa, karibu dada.
Asante dada, umejaza duka.
I say.
Hongera.
Ndio kama unavyoona tu dada apambana pambana pole pole hivyo hivyo.
Mungu ni mkubwa.
Ndio, karibu sana.
Asante.
Za huku ni nzuri. Na Batuli yuko wapi?
Batuli alikuwa amepaki gari lake hapo, inawezekana akatoka maana anapambana na ujenzi. Sasa inawezekana kaacha mfanyakazi wake hapo.
Wow. Ujenzi.
Ndio.
Da, Mungu ni mkubwa. Kama amefikia hatua ya kusimamia ujenzi, hakika Mungu ni muweza. Mwaminini Mungu.
Yaani dada, yaani kiufupi naomba nikushukuru kwanza wewe. Kwa sababu wewe ndio umenisaidia, yani wewe ndio umenitoa kwenye giza, umeniweka kwenye mwongozo mzuri. Kwa hiyo yani kiufupi nakushukuru sana dada yangu.
Na mimi usinishukuru, mshukuru aliye juu. Yeah. Mungu ni muweza ndugu zangu. Ulitarajia kuwa na ndoto kama hii?
Hapana.
Unaona Mungu anajibu. Ila umepunguza mdomo wako lakini.
Sasa hivi nishaacha huo mdomo. Yaani nikifanya huo mdomo na nitanchangia.
Ni vizuri kabisa. Ila huu sio uwezo wetu. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana Mungu kila umuombalo hawezi kukunyima. Hakika Mungu anajibu. Na tusichoke kumuomba.
Karibu dadangu, kuna kakiatu hapa. Unachagua.
Jamani, viatu ni vizuri.
Viatu tuzuri sana huko.
Tuzuri, nitakuja kuwachangia. Ila leo nilikuwa nimetoka zangu saluni, kwani sio wasabai ndugu zangu.
Sawa dadangu.